Ya washukiwa wawili wa wizi na polisi Kajiado hii leo Jumamosi katika barabara ya Namanga. Mawasiliano katika vikosi mbalimbali vya makachero yalifanikisha kutwaliwa kwa gari ambalo lilikuwa linabeba mali ya mamia ya maelfu zilizoibwa kutoka nyumba mbalimbali mtaani Sapashina mjini Kajiado. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu Laban Shaban, washukiwa waliponea katika tundu la sindano na kutoweka huku makachero wakiendelea kuwasaka.
Kukurukakara kati ya maafisa wa polisi na wezi ziliishia kwa gari hili kujibamiza pembezoni mwa njia ya Namanga Road, kaunti ya Kajiado. Mchana Jumamosi, washukiwa wawili wa wizi wa kimabavu walikuwa wanasafirisha mali ya kima cha mamia ya maelfu baada ya kutekeleza wizi katika mtaa wa Sapashina viungani mwa mji wa Kajiado. Mbio za sakafuni zikaishia ukingoni na kitumbua chao kikaingia mchanga baada ya polisi kupata fununu za tukio la wizi mnamo Jumamosi na kuanza kuwasiliana ili kuwakamata. Baada ya kuvunja nyumba na kupakia vitu vikiwemo runinga tatu garini, washukiwa hao waliondoka kwa kasi, nyuma wakifuatwa na makachero wa Isinya ambao wakati wote walikuwa wanawasiliana na wapelelezi wa Kitengela waliokita kizuizi katika barabara ya Namanga Road ili kuwanasa.
Hii watu walikuwa wanakuja from direction walikuwa wanatoka ni from Isinya heading to Kitengela, that is along Namanga Road. Mguu kidogo they were driving carelessly, speed ilikuwa juu.
Ni baada ya kuona kizingiti ndipo washukiwa walijaribu kuepuka mtego na kugongesha gari ubavuni mwa barabara kabla ya kutua kwenye mtaro wa kupitisha maji na kutoweka.
Wacha tuseme hivi, serikali yetu tusaidie. Hao watu wametusumbua sana, wametusumbua. Wanaona wamekuja hapa, wameibia mtu kutoka hapa Kajiado, wamefuatwa polepole, wametupa gari yao hapa kwa tichi hapa ndani na wametoroka, wametorokea hii pande ya kwenda hapa Global Estate, wameenda sijui wamefukia wapi, wameenda kabisa.
Motokaa ambayo iliharibika kiasi ilining'inia mtaroni na kuvutia wakazi kabla ya maafisa wa ujasusi kufika na kuanza uchunguzi mara moja. Visa vya ujambazi hivi karibuni vimeathiri miji ya Kitengela, Isinya, Kajiado, Ngong, Ongata Rongai na Kiserian. Mkuu wa idara ya upelelezi wa jinai Isinya Simon Kirui amethibitisha kuwepo kwa uchunguzi kuwakamata washukiwa wanaowahangaisha wakazi Kajiado. Laban Shaban, NTV.